Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Salzburg nchini Austria kwa majadiliano yasiyo rasmi kuhusu maswala kadhaa, ikiwa ni pamoja na masharti ya kujiondoa kwa Uingereza kutoka kwa muungano huo. Serikali ya Uingereza imepoteza uungwaji mkono kuhusu azma yake ya kujiondoa kabisa kwa muungano huo, hatua maarufu kama Brexit, ambapo pia ingejitoa kwa soko la pamoja na ushirika wa utozaji ushuru sawa kwa bidhaa na kushiriki kwa biashara huria. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amechaguliwa tena kama kiongozi wa chama chake baada ya kupata ushindi mkubwa ambao utamhakikishia mhula mwingine wa miaka 3 ofisini. Abe amemshinda kwa urahisi aliyekuwa waziri wa ulinzi Shigeru Ishiba katika uchaguzi wa chama cha Liberal Democratic kwa kupata karibu mara mbili ya idadi ya kura alizopata mpinzani huyo. Akizungumza na waandishi wa habari hivi leo, waziri huyo mkuu amesema kwamba sasa ni wakati wa Japan kukabiliana na Korea Kaskazini. Mkuu wa jeshi la hewa wa Israeli anakutana hivi leo na maafisa wa serikali ya Russia kuwasilisha ripoti kuhusu kutunguliwa kwa ndege ya kijeshi ya Russia iliyopigwa na roketi ya Syria mapema wiki hii. Maafisa 15 wa kijeshi wa Russia walikufa Jumatatu usiku baada ya ndege yao kutunguliwa wakati jeshi la Syria lilipokuwa likishambulia ndege za kijeshi za Israeli. Kwa pamoja, Russia na Syria zinalaumu Israeli kwa tukio hilo. Na kiongozi wa wanamgambo wa Hezbollah Hassan Nasrallah amesema kwamba kundi hilo lina makombora ya kutosha ambayo yatatumika katika kile alichokiita vita vikubwa vya siku zijazo. Amesema kwamba kundi hilo lina makombora ya kutosha ambayo yatatumika katika kile alichokiita vita vikubwa vya siku zijazo. Katika ujumbe wa video uliotumwa kwa wakazi wa kitongoji cha Dahie mjini Beirut wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Kiislamu ya Ashura, Nasrallah amesema makombora yanayomilikiwa na Hezbollah yatabadilisha kabisa matokeo ya vita vyovyote vya siku za usoni.